Hey, Suma. Hey, Suma JKT. Hey, Suma, Suma.
Suma JKT Construction Company Limited. Suma JKT.
Mtazamaji, SUMAJKT TV bado ipo katika mwendelezo wa kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na SUMAJKT, na hapa tupo katika jengo la halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita, ambapo pia jengo hili limejengwa na SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa. Hapa Operation Manager SUMAJKT Kanda ya Ziwa, Meja Hamadi Matata, anaeleza namna wanavyotekeleza miradi mbalimbali katika halmashauri ya Chato mkoani Geita.
Kwa majina naitwa Meja Hamadi Matata, ni Operational Manager SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa. Katika wilaya ya Chato tumejenga jengo la halmashauri ya wilaya, limekamilika kwa viwango bora kabisa na sasa tumeshalikabidhi na linaendelea kutumika. Vile vile katika mkoa wa Geita wilaya ya Chato tunaendelea na ujenzi wa jengo la hoteli ya nyota tatu ambalo linagharimu Tanzania shilingi bilioni 11. Pia katika wilaya hiyo hiyo tumejenga jengo la SIDO ambalo limeshakamilika na tumekabidhi, na vyote vikiwa katika viwango bora kabisa ambavyo vinaaminika, na ndiyo maana tumeendelea kuaminika na kupata kazi zaidi, ambapo pia tunaendelea na ujenzi wa fensi katika hospitali ya rufaa ya wilaya ya Chato. Natoa rai kwa wananchi, taasisi za umma, mashirika binafsi kuendelea kuiamini SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa na kuitumia katika kutekeleza miradi yao, ambapo tunatekeleza miradi kwa ubora zaidi, kwa wakati na kuzingatia viwango vilivyowekwa. Hivyo nashauri wananchi wote waweze kutumia shirika lao kuweza kujenga majengo yao.
Na kwa upande wa mhandisi wa SUMAJKT katika halmashauri ya wilaya ya Chato, anasema miradi yote inayotekelezwa wilaya ya Chato inatekelezwa kwa kuzingatia viwango vyenye ubora.
Kwa majina ninaitwa Engineer Abdul Kabeza, ni engineer wa SUMAJKT Kanda ya Ziwa ninayetekeleza miradi iliyoko wilaya ya Chato. Kwa wilaya ya Chato tunaendelea na utekelezaji wa miradi kadhaa, kama miradi mitatu inaendelea mpaka sasa hivi, lakini pia tayari tumekwisha kamilisha miradi mingine ambayo tulishaikabidhi na inaendelea kutumika. Miradi ambayo tunaendelea nayo kwa wilaya ya Chato sasa hivi ni mradi wa Three Star Hotel ambao umefikia asilimia 46 ya kwa ujenzi, lakini pia ni mradi ambao umekuwa na gharama za ujumla za shilingi bilioni 11.011, ambapo mpaka sasa hivi gharama yake mpaka sasa hivi mshtiri ashatulipa bilioni 4.3 ambazo zimesaidia kutekeleza mradi mpaka katika asilimia hiyo, asilimia 49. Mradi wa pili tunaoendelea nao ni mradi wa hospitali ya rufaa. Tuna ujenzi wa fensi ya kilomita 2 hospitali ya rufaa ya kanda ambayo pia nayo tumefikia asilimia 75 ya ujenzi. Gharama za mradi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 1.3 ambapo tumefikia asilimia 75 ya ujenzi kama nilivyoeleza awali. Lakini pia tuna mradi mwingine wa barabara ya kilomita 1 ya mjini Chato pale unaoshitiriwa na TARURA wilaya, wenyewe huko kwenye hatua za mwisho. Tunaendelea na ujenzi wa mitaro, ni kipande cha kilomita 1 cha barabara ya lami.
Ambacho nacho contract yake ilikuwa ina thamani ya shilingi milioni 450. Mbali na miradi hii, tayari tumekwisha maliza miradi ya jengo la SIDO ambalo tayari lilishakabidhiwa ni muda sasa, linaendelea na matumizi na watumiaji ambao ni SIDO wenyewe. Lakini pia jengo la halmashauri ya wilaya ya Chato ambalo pia linaendelea na matumizi, tayari tumeshaikabidhi muda mrefu. Lakini pia tulikuwa na nyumba kadhaa za watumishi pale wilaya ya Chato. Kwa kifupi, Suma JKT Construction tunatekeleza miradi yetu kwa kiwango kizuri, huwa hatu compromise qualities za ujenzi. Kwa hiyo ningependa wa client, I mean washtiri wengi waone namna ambavyo miradi yetu inatekelezwa bila kucompromise qualities, na pengine wangependelea sana kutumia kampuni hii ya Suma JKT kwa sababu tuko na quality ile ile ambayo inahitajika pamoja na muda wa utekelezaji wa miradi kulingana na mkataba huwa tuko sambamba nao.
Kutoka hapa Chato mkoani Geita, naitwa Sajini Poni sana, sambamba na Koplo Steven Mapunda tuliokuletea kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia Suma JKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante.